Umeme tulionao umetutoa katika mahali ambapo tulikuwa kwenye giza.
Lakini pia huko madarasani kuna taa, hata sasa hivi ukifika watu wanajisomea.
Kwa hiyo imetuletea maendeleo katika kijiji chetu cha Mpale, kwamba ukipita katika nyumba zetu hasa saa za usiku kunakuwa na mwanga.
Nishati ya umeme ni nyenzo muhimu katika maendeleo. Umeme unatupatia mwanga, tunatumia kuendesha mitambo, tunatumia majumbani, shuleni na hata kwenye vituo vya afya. Pata picha katika maisha ya sasa, jamii haina nishati ya umeme. Ni wazi kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kutokuwa na maendeleo ya aina yoyote, aidha kwenye elimu, afya, uchumi na biashara.
Ilikuwa changamoto ni kwamba muda ambao unaweza dokta kufanya kazi kwa wakati ulikuwa unakosekana kwa sababu ya giza, lakini vifo havijai kutokea vya namna hiyo.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa katika kijiji hiki. Ni kijiji cha Mpale, kipo kata ya Mpale, wilaya ya Korogwe mkoani Tanga, ambapo ili kukifikia unapotokea Korogwe mjini inakuchukua zaidi ya saa 3. Kuna wakati utatumia gari, kuna wakati utatumia pikipiki na hata kwa miguu. Kijiji hiki ambacho kipo katika safu za milima ya Usambara kilianzishwa mwaka 1972, lakini kimekuja kupata nishati ya umeme baada ya takriban miaka 45, na umeme huu sio mwingine, ni umeme wa nishati ya jua.
Kutusaidia kusoma usiku. Umeme unatusaidia kusoma, umeme unatupa.
Umeme huu umesaidia kwa kiasi kikubwa sio tu katika mwanga, lakini pia katika sekta ya elimu, afya, usalama na hata biashara. Kijiji cha Mpale kina takriban ya wakazi 653, na kati ya hao ni wakazi 250 wameunganishwa nishati ya umeme wa jua, huku kukiwa na ongezeko la zaidi ya asilimia 40 ya watumiaji wa umeme huo kwa kipindi cha mwaka 2019-2020. Shughuli kubwa kijijini hapa ni kilimo. Utaona mazao kama chai, hiliki na miwa, na kwa uchache utaona mifugo.
Uchumi umekuwa kwa kiasi kikubwa na unaendelea kukua, kwa sababu sasa hivi hata usiku watu wanafanya biashara mbalimbali ambazo ni wamejiajiri kuuza hivi vinywaji ambavyo ilikuwa tofauti na zamani. Ilikuwa ikishafika tu saa 12 watu maduka yamefungwa, lakini sasa hivi mpaka saa 2, saa 3, saa nyingine mpaka saa 4 unakuta kuna huduma zinapatikana.
Mradi huu wa nishati ya umeme wenye uwezo wa kilowatts 48 umegharimu takriban bilioni 1 hadi kukamilika kwake na kuanza kwa matumizi mnamo Septemba mwaka 2017.
Mradi wetu mpaka kufikia hivi leo ninavyosema, tumeshaweza kuunganisha wateja 250. Hapo tunajivunia kwa sababu hiyo ndio ilikuwa kwanza ndo lengo letu kubwa hasa tuweze kufikia, na tunashukuru Mungu tumeweza kulifikia. Zaidi ya biashara 20 sasa hivi zinatumia umeme. Kuna watu wanatumia wood planer, kuna compressor, kuna walioweza kuanzisha saloon, kuna grinder, kuna CD, ni library, yeah. Na biashara nyingine za maduka, local restaurant ambazo zote zinatumia huduma ya umeme. Lakini pia tumeweza kuunganisha hizi center za worship, misikiti, makanisa. Lakini pia tumeweza kujivunia kwa kupata vijana watatu kutoka katika kijiji ambao wamepata ajira permanent. Ni wazaliwa wa kijijini, hawa maopereta mnaowaona hapa, na tuna mlinzi mmoja. Wenyewe hawa ni wazaliwa wa hapa hapa. Kwa hiyo wamepata mafunzo na ENSO toka mradi unaanza kufanya kazi mpaka sasa hivi tunaendelea nao. Lakini pia tumeweza kushirikiana vizuri kuanzia ngazi ya halmashauri, ya wilaya mpaka kijiji, kwamba tunashirikiana nao vizuri sana. Wameweza kutupa support kubwa sana mpaka hapa tulipofika.
Umeme huu wa jua ni tofauti na nishati zingine tunazozifahamu, hasa kwenye namna unavyofanya kazi.
Nitautoa kwanza umeme kwenye hii mita ili tuone kuwa mteja labda kwa mfano hapa ameshaona nini? Ameshaona umeme nyumbani kwake. Na kwa kila mteja ana kadi kama hii na mita ambazo natumia ni kama hizi hapa mtaani.
Kwa hiyo mteja ameishiwa na umeme sana, kuja kununua umeme, alafu akifika yeye ana swap kwenye nini? Kwenye mita yake. Sasa ni kama hii. Aka tu kwa muda hivi umeme umeingia. Kwa hapa anahifadhi kadi yake mpaka umeme utakapoisha tena ndo arudi wapi? Ofisini kuja kuchukua umeme.
Ziara hii mpaka Mlimani TV tumefika huku ni kutokana na mafunzo juu ya kuripoti habari za nishati jadidifu yanayoratibiwa na kampuni ya habari na teknolojia ya Nukta Africa pamoja na chama cha waandishi wa habari za mazingira Tanzania JET wakishirikiana na Hivos East Africa. Hakika nishati jadidifu ni mkombozi wa wengi, hasa kwa Watanzania wanaoishi maeneo ya vijijini, kwani takwimu zaonyesha kuwa ni takriban asilimia 38 ya Watanzania wote ndio muunganishwa na nishati ya umeme unaosambazwa na wakala wa nishati vijijini REA. Na hii inamaanisha uwekezaji katika nishati mbadala ni suluhu na jeki kubwa katika kufikia maendeleo ya taifa. Umeme ni tija, umeme ni maendeleo, na umeme huu wa jua ni rafiki kwa mazingira na rafiki kwa afya. Niliyekuandalia makala haya mimi ni Venance Majula.